Hiyo wiki ambayo imepita. Bwana asifiwe. Nikawa kusema tu neno kwa ajili Bwana alitaka. Bwana asifiwe. Ni nini kuhusu Roho wa Mwenyezi Mungu na vile Roho anavyofanya? Bwana asifiwe. Roho anatupatia uhuru. Bwana asifiwe. Haleluya. Na bila ya kupoteza muda wakati, tuingie Wakorintho wa pili. Kuna nini moja hapo inawaipitia hapo. Bwana asifiwe. 2 Corinthians chapter 3. Nataka nifupishe tu dada na ndugu nikiongea kuhusu Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, lakini nataka tu tuelewe na tufahamu jinsi na namna Roho Mtakatifu wa Mungu kufanya kazi ndani yetu. Bwana asifiwe. Jambo hili la Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu ni jambo ambalo latiliwa mkazo zaidi. Bwana asifiwe. Dada na ndugu, bila Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, hata niliwaambia kuketi hapa ni kazi bure. Bwana asifiwe. Kwa ajili Mungu alisema nitafuta wale waombao kwa roho na kwa kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa kweli na kwa roho. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ni roho na hakuna vile mwili na roho zitakuwa pamoja. Bwana asifiwe. Hata ufanye nini. Na ndiposa unaona ya kwamba lazima tujitenganishe na mambo ya mwili. Amen. Bwana asifiwe. Hebu soma tu kutoka hapo 15. Usome tu 15.
Na rĩrĩ, o nginya ũmũthĩ, hingo ciothe maandĩko ma Musa magĩthomwo, ngoro ciao ikoragwo ihumbĩirwo nĩ taama.
Ehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu sikiza kwa hiyo lugha vizuri.
Na rĩrĩ, o nginya ũmũthĩ, hingo ciothe maandĩko ma Musa magĩthomwo, ngoro ciao ikoragwo ihumbĩirwo nĩ taama.
Ehe. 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 Endelea.
No rĩrĩ, o rĩrĩa mũndũ akagarũrũkĩra Mwathani, taama ũcio no ũthengio.
Aha.
Nake Mwathani-rĩ, nĩwe Roho, naho harĩa harĩ Roho wa Mwathani arĩ, harĩa Roho wa Mwathani arĩ, nĩho hohoranagĩrwo ũkombo.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nataka tupate neno hili kwa lugha ya Kiswahili. Soma tu kutoka 15 hadi hapo amesoma 17.
Ila hata leo Torati ya Musa isomapo, utaji huikalia mioyo yao.
Amen.
Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Basi Bwana ndiye Roho. Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Bwana asifiwe. Ila hata leo, hata leo, hata dakika hii, Torati ya Musa isomwapo utaji huikalia mioyo yao. Bwana asifiwe. Meaning au inamaanisha nini? Ule utaji, kile kitambaa, Bwana asifiwe, inasema utaji kingali bado kinafunika nini? Mioyo yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapana uhuru. Amen. Haleluya. Kwa ajili wakati roho au moyo wako umefunikwa kwa ule utaji, kile kinasema kile kitami, Bwana asifiwe, hauwezi kuendelea mbele. Bwana asifiwe. Manake ile torati inaitwa ya Musa, yes, ilikuwa ni nzuri, na Bwana wetu Yesu Kristo alisema sikuja kuondoa, nimekuja kuitia nguvu. Bwana asifiwe. Kwa sababu pale mwanzo walipokuwa wakichinja ng'ombe na mbuzi na kwenda kuchuruzisha ile damu ya yule mnyama ndani ya madhabahu ya Mwenyezi Mungu, ilikuwa inaondoa dhambi. Bwana asifiwe. Lakini sasa hivi hatuko kwenye ile damu ya kuchuruzisha. Haleluya. Hatuko pale kuchinja na kumimina damu katika kona ya madhabahu, kona ya madhabahu, wachungaji au makuhani wakifanya ile kazi. Bwana asifiwe. Kuna jambo inakuja kuondoa ile ingine. Ile ya Musa, ile ya Yesu Kristo ina supersede au iko juu ya ile ya Torati. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Tupate kujua na kuelewa eti hata dakika hii Kile Mungu anachotenda ni sisi tuwe huru, ni sisi tusiwe watumwa. Bwana asifiwe. Eti ila hata leo Torati ya Musa isomwapo utaji huikalia mioyo yao. Amen. Kwa hivyo wale watu wako huru, lakini wakati wowote mtakapomgeukia Bwana, Bwana asifiwe. Tutoke kwa ile sasa Torati, wakati wote mtakapogeukia Bwana, Bwana asifiwe, kuna kitu kinakuja kufanyika. Sio Bwana Musa, ni Bwana wa wokovu wetu aliye Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji utaondolewa. Kile kitami, Bwana asifiwe, kinaofunika mioyo, kinafanya mioyo ya watu iwe mizito. Bwana asifiwe. Jambo lile la kuja kuondolewa. Amen. Si kesho ishaondolewa. Bwana asifiwe. Ule utaji ushaondolewa. Ni sisi watu wengine wanajilemaza tu, wanajifanya kutokuelewa, kutokufahamu, kutokujua. Bwana asifiwe. Lakini wakati wote watakapomgeukia Bwana, ule utaji uondolewa. Na je, usipomgeukia Bwana, ile gitame, ule utaji ungalipo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kumrudia Bwana. Hata uangukapo unamrudia Bwana. Ule utaji unafunika moyo wako unakuwa wa kuondolewa. Bwana asifiwe. Hautakuwa tena mzigo. Amen. Bwana akasema hata ukifuata Torati kutoka A mpaka Z, Bwana asifiwe, uifuate kikamilifu, lakini ukiangusha moja yake hivyo kutoka A mpaka Z, basi zote umeharibu. Bwana asifiwe. Hakuna msamaha. Haleluya. Lakini tumgeukie Bwana ndiposa ule utaji uliokuwemo uondoke. Bwana asifiwe. Kwa hivyo bado hauko huru. Amen. Hauko huru. Basi Bwana ndiye Roho. Bwana ndio nani? Ndiye Roho. Na ndiye Roho wa kweli. Bwana asifiwe. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Haleluya. Na ndiposa tunaambiwa mtakapomgeukia Bwana ule utaji utaondolewa. Alipo Bwana, hapo ndipo penye nini? Penye uhuru. Manake yeye ni Roho. Kwa hivyo Roho anatuset free. Amen. Roho anakuset free. Roho ananiset free. Bwana asifiwe. Sitakuwa mtumwa wa mwanadamu. Haleluya. Unakuwa free in such a way, ama kwa njia hii, eti sina utaji. Bwana asifiwe. Sina chochote kile ambacho kimenifunga, nimefunguliwa. Mtu aliye korokoroni, ndio Yesu Kristo wakati wote anasema, Isaia alisema lile chipukizi, mambo yote yatawekelewa juu ya mabega yake, majukumu yatakuwa juu ya mabega yake Yesu Kristo. Alikuwa anatabiri kuhusu Yesu Kristo, na ako na habari njema kwangu na kwako. Haleluya. Kuja kuwatangazia wale walioko katika korokoro za dunia, eti wakati wao wa kuokolewa ni sasa hivi. Bwana asifiwe. Sio kesho, ni sasa hivi, dakika ino. Bwana asifiwe. Tulioko dakika hii, hata kesho ukiingia ni dakika hiyo hiyo. Bwana asifiwe. Na huo utaji unakuwa wa kuondolewa. Amen. Kwa sababu mahali Bwana aliko kuna nini? Hapo ndipo penye nini? Uhuru. Bwana asifiwe. Tumeelewa kitu kimoja. Roho Mtakatifu anamaanisha nini? Kuna freedom, kuna uhuru. Kwa sababu Yesu yeye mwenyewe Mungu Bwana ni Roho. Haleluya. Bwana asifiwe. Na once, dada na ndugu, Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu anapofanya kazi ndani yetu, hutaenda kwa mwili, hutaenda kwa kutazama tu, hutaenda kwa sababu watu sikia, hutaongea sababu watu ongea, utakuwa unaongea kwa sababu Roho wa Bwana ananena ndani yako. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu ongea sababu watu wanaongea, na kuna watu husikia kwa sababu watu wanasikia, lakini this time sio hivyo. Haleluya. Ni ukisimama mahali ukiwa na Roho wa Mwenyezi Mungu, ile roho ya utambuzi Yule Roho ajua yote na kufahamu yote na kuelewa yote ako ndani yako, kwa sababu yeye ni Roho mwelekezi. Bwana asifiwe. Roho mwelekezi ni kusema nini? Ni Roho akupelekaye kutoka mahala pamoja mpaka mahala pengine, sio humu duniani. Amen. Na Roho wa Mwenyezi Mungu niliwaambia wakati mwingine anatuelekeza kwa Mungu Baba, kwa Mwana na kwa Mungu Baba. Haleluya. Na mahala Bwana aliko, hapo ndio penye uhuru, kwa sababu yeye ni Roho. Bwana asifiwe. Roho atakuset free. Haleluya. Yesu Kristo mwenyewe alifahamu mambo yote na kuelewa yote na kuyasikia yote, hata ukinena ukiwa wapi. Haleluya. Kama vile alivyomuona Nathanieli amekaa chini ya mti akasema, je, kule Galilaya kwaweza toka mambo mazuri? Alisema Nazareti ama Galilaya? Eh? Kwaweza Nazareti kuna kitu kizuri cha toka huko. Na Yesu hakuwa pamoja naye. Akaja akamwambia Nathanieli, nilikuona pale ukiwa chini ya mti, yale uliyazungumza yote. Nathanieli akavunjika moyo. Bwana apewe sifa, kwa sababu Roho alimjuza Yesu Kristo kile kinachoendelea. Haleluya. Nini nzuri inaweza toka kwako leo hii? Imagine iwe eti hakuna. Bwana asifiwe. Yohana Mtakatifu alipoonyeshwa maono katika Ufunuo na akaona ameenda mbinguni, amepaa. Akiwa pale kwa nani anaweza kuchukua kile chuo au kile kitabu? Chuo kile kilikuwa kwa mkononi wa yeye yule aliyekishika. Kwanza mlifurahia sana. Bwana asifiwe. Hakuambiwa ni Mungu alishika. Bwana asifiwe. Kwa yeye yule aliyekishika kile nini chuo, nani anaweza kukichukua? Nani anaweza kukigusa? Hapakupatikana hata mmoja. Bwana asifiwe. Aliyestahili kukichukua kile chuo au kile kitabu au ile ilikuwa imeshikwa na yeye yule aliyeishika. Bwana asifiwe. Because kwa nini andikwe hivyo? Because he is who he is. Yeye ni yeye yule aliye. Bwana asifiwe. Haleluya. Nani anaweza kugusa? Hapakupatikana. Sio chini na sio chini wa chini na hata juu kukakosekana. Yohana alilia. Bwana asifiwe. Yohana alilia. Na yeye anajiona yuko mahala pale na ni mtakatifu kweli, kwa sababu amepandishwa mpaka pale. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini pale katikati palitokea kama mwana kondoo. Bwana asifiwe. Kalikaa kana kwamba kamechinjwa, kako na mapigo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kamechinjwa, kana mapigo, aka kameshinda hizo vita. Bwana asifiwe. Haleluya. Kale mwana kondoo kameshinda. Who is worthy? Who is worthy? Imagine. Kusipatikane. Sio malaika, sio wazee 24, sio viumbe vinne vilivyo hai, sio Yohana Mtakatifu. Bwana asifiwe. Lakini kuna yule mmoja anaweza chukua kile chuo na vunje ile mihuri saba ilikuwa juu yake. Haleluya. Kulinyamazwa. Hafa nao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu Bwana naye nena leo hii ako na jambo ndani yake dada. Amen. Mahali aliko Bwana kuna uhuru. Haleluya. Na ndio tunazungumza kumhusu. Kule juu ameshinda. Manake kale kamwana kondoo kalionekana kana kwamba kamechinjwa, kako na mapigo, kamenunulia Mungu watu wote wa dunia kwa damu yake. Mimi na wewe tumemnunulia nini? Hakuna. Bwana asifiwe. Lakini anatupenda. Anatupenda kwa jinsi gani na kwa namna gani? Alimtuma mwanawe toka juu mbinguni kaja hapa duniani aweze kuokoa ulimwengu. Nao wale watakaoamini, sikwambii wewe usiamini. Bwana asifiwe. Yule atakayeamini apokee uzima, hata kufa lakini atapokea uzima wa milele na milele. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini naye afanye jambo. Hii jambo atakalofanya ni gani? Watakapomgeukia Bwana. Usifikiri atakukuta nyumbani dada na ndugu.
Usifikiri Bwana anakuja kukutafuta kule umeenda. Bwana asifiwe. Usifikiri Bwana leo hii ataweka kwa maredio nani amenionea huyu. Anajua mahali uliko, anajua mahali unaenda, anajua mahali unakaa. Bwana asifiwe. Je, uko na utaji? Hiyo imekufunika macho ati uone. Na ili hali yeye yule aliyeshinda, kale kakondoo kalionekana na Yohana, kalikakana kwamba kamechinjwa, kanastahili kuchukua ile nini, kile chuo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Roho yuko hapa, anaonyeshana Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Haleluya. Kwa hivyo Bwana ni Roho, na alipo Roho basi hapo pana uhuru. Bwana asifiwe. Kwa sababu ameshinda, ameiweza dunia. Yeye hakwenda kwa mwili. Ile damu yake ilitiririka kutoka pale msalabani Calvary, ile damu isiyokuwa na mawaa, hiyo damu ndio iliyomfanya Yesu Kristo akapanda na akaingia mahala pa watakatifu wa watakatifu, na sasa amekaa kuume katika kiti cha enzi cha Mungu Baba. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe akasema amepata nguvu, amepewa nguvu na mamlaka hapa duniani na juu mbinguni. Hakuna atakayemuona Mungu Baba asipopitia kwake. Bwana asifiwe. Maanake pale kuna jambo lake, kuna jambo pale ndani ya Roho. Bwana asifiwe. Hakuna, mgeukieni Bwana leo hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Raha haitakupeleka kwa Bwana. Raha ni short lived. Bwana asifiwe. Ni ya muda mfupi. Bwana asifiwe. Raha ni ya muda mfupi, lakini kuna kile tumeambiliwa everlasting life. Bwana asifiwe. Waumini, watu wanaoamini, wale ambao na yoyote atakayemwamini, hata kama utalala utakuwa hai kwake. Haleluya. Lakini kumbuka kuna wale wameambiwa nini? Kuna wale wakilala watalala kabisa, kwisha mambo yako kaputi. Lakini wengine hawatalala. Kufumba na kufumbua, tunageuzwa mili kutoka hii ya kuoza tukapewa mili ingine isiyo ya kuoza. Haleluya. Na tazama, nikaangalia nikaona Yohana huyo huyo akanena mbele ya kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu, watu wako na mitende na matani wakimtukuza Bwana pale. Bwana asifiwe. Lakini wacha wale 144,000, wacha hao. Niliona wengine wengi wametoka duniani, halaiki ya watu, uncountable, halaiki ya watu. Yohana anawaona. Haleluya. Ati hata idadi yao au namba yao hangeweza kuihesabu. Yohana huyu aliona kale kama mwana kondoo. Anasema aliona na akatazama na akaangalia. Eti watu wengine wengi wametoka katika shida kuu, katika dhiki kuu. Hiyo ni kumaanisha nini? Ndiposa wafike pale katika kiti cha enzi cha Mungu Baba. Hebu jiulize hivyo. Si lazima nikuulize ni kumaanisha nini. Wewe jiulize na utajijibu ndani yako. Watu hao wameonekana ni kama wametoka kwenye shida kubwa sana, kwenye dhiki kuu. Bwana asifiwe. Lakini wameshinda, wamefika katika kiti cha enzi na wameshika mitende na matari. Bwana asifiwe. Na wanatukuza nani? Mwenyezi Mungu. Na uache wale wameambiwa wa kabila 12 za Waisraeli. Bwana asifiwe. Hao wachana nao. Wengine aliona. Haleluya. Bwana asifiwe. Hivyo unaona nikishauti hivyo utanikuta pale. Yesu vitu newe mura bigoa. Nasikia siku anarukaruka hapa, si ndio? Si ndio? Na mite hata utaruka. Utaruka mama Mungu. Haleluya. Utakuwa unaruka pale. Bwana asifiwe. Uniulizage kumbe tunakuwa tunafika huku. Amen. Haleluya. High five. Haya. Umenionea fulani. Na mimi naimba hapo. Niye kana eko. Bwana asifiwe. Haleluya. Manake tuhesabu. Bwana asifiwe. Wacheni wewe nikiwachekesha one time nitakumbuka. Bwana asifiwe. Yohana akaona haya yote. Hawa watu wamepita shida kubwa. Yule mwana kondoo aliyekaa kana kwamba amepigwa, alipitia shida na akamshindia Mungu Baba.
Hawa Yohana aliona wamepitia shida, Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wamepata shida, wako pale mbele ya kiti cha enzi wanatukuza Mungu Baba. Haleluya. Lazima upigane na ushinde. Bwana asifiwe. Lazima upigane na ushinde. Bwana asifiwe. Tusikubali kushindwa. Sio magonjwa dada na ndugu, sio sababu nimekosa hii. Bwana asifiwe. Hata sasa hivi ukininamisha sina kitu. Bwana asifiwe. Lakini niko na utajiri wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Manake Roho msaidizi ambaye yeye anajua yote na anafahamu yote na kuelewa yote, ndio anayenielekeza kule ziko. Ndio anakuleta hapa akuelekeze wewe. Bwana asifiwe. Hii jambo ya roho haitafutwi na umwili, yatafutwa kupitia Roho Mtakatifu. Haleluya. Warumi 15. Haleluya. Warumi 15. Oh. Nasikia vizuri. Warumi 15. Wacheni tumege ndio Bwana. Romans 15. Haleluya. Jambo hili ya roho inakupa faith. Bwana asifiwe. We take you. Bwana asifiwe. Imani kuu na inakupa nini? Matumaini. Bwana asifiwe. Hebu soma tu hapo 13, 15, 13.
Na rĩrĩ,
Amen.
Ngai mwene kĩĩrĩgĩrĩro gitũ arotũma mũiyũragwo o kũiyũrwo nĩ gĩkeno o na thayũ tondũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩgetha mũkĩragĩrĩrie kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru.
Hebu rudia tena sister, usichoke. Rudia tu.
Na rĩrĩ, Ngai mwene kĩĩrĩgĩrĩro gitũ arotũma mũiyũragwo nĩ o kũiyũrwo nĩ gĩkeno o na thayũ tondũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩgetha mũkĩragĩrĩrie kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru.
Amen. Soma kwa Kiswahili brother.
Basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu.
Rudia tena brother, usichoke.
Basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe. Basi Mungu wa tumaini. Bwana apewe sifa. Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani. Bwana asifiwe. Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nguvu za Roho Mtakatifu, kuna jambo itakuwezesha kufanya, kutenda. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu wa tumaini, ukimagine ama ufikirie, na sababu ni kweli, Mungu wa tumaini akitujaza sisi furaha, Bwana apewe sifa, yote ya amani. Haleluya. Furaha yote ya amani katika kuamini. Inatoka wapi? Kwa Mungu wa tumaini. Bwana apewe sifa. Sio tumaini la wale, ni tumaini lako. Bwana asifiwe. Unapomtumainia Mwenyezi Mungu ukijua ya kwamba liwe na liwalo. Bwana asifiwe. Whatever comes, mimi imani yangu na tumaini yangu iko kwa Bwana. Sitaki kujua, sitaki kuelewa ya mtu, na mgoja Mungu wangu na atanifungua. Haleluya. Hebu niwaambie dada na ndugu, wakati niliwaambia nikiwa kijana mdogo, barabara ilinizuilia Nikiwa na vijana wengine walikuwa rika yangu, na nikabaki mimi peke yangu. Wakanivuta, wakashindwa kuniondoa mahali nilikuwa. Wakasema sababu niko na pesa naenda kununua prom na ninunue mandazi nikule pasua. Bwana asifiwe. Wakaniacha barabarani, walishindwa kunivuruta. Na nilipoenda mahala pale, nilienda peke yangu pale faragani, niliketi, nataka kufanya mambo mafupi, mambo marefu mafupi. Nilipofanya hivyo, nataka niwaambie kitu kimoja, dada zangu na ndugu zangu, hao vijana rafiki zangu, hakuna yule uko hai. Bwana asifiwe. Vijana wangelikuwa na familia zao. Eric, brother Tony hayuko, Maina hayuko, Tindo hayuko. Bwana asifiwe. Na vijana wote niliwajua, tulicheza nao, hakuna yule yuko hai sahi. Bwana asifiwe. Jambo hili la Mwenyezi Mungu kuja katikati ya marafiki, jambo hili Mungu Baba kuja katikati ya familia, jambo hili mtu anakuja katika mahala pako pa biashara na anajua pale kuna kangu. Bwana asifiwe. Na anakatoa. Si maringo niko nao, ni masikitiko, sababu hizo ni familia. Katikati yao vijana tulikuwa nao karibu 6, hao ni wake 6. Bwana asifiwe. Na watoto kadhaa. Haleluya. Lakini hawako, na nilikuwa nao na walinivuta, we twende, na hawaoni kile kimenizuia mimi kwenda. Bwana asifiwe. Niliporudi mahali nilienda, niliona mbingu imefunguka, na wakati mbingu ilifunguka juu kulinena na nikasikia, na niliwaambia hapa siku nyingine, mpaka mamangu namwambia, mamangu ananishika uso hivi, badala asikie kile mimi naambia mami kile kimenipata huko, mama ananipatia kipande cha nyama. Bwana asifiwe. Anakaanga, wewe shika mnyama, mami akwambia aweka ingine ndio hiyo. Bwana asifiwe. Hao vijana hawako bana. Haleluya. Kwa hivyo wewe leo hii na dakika hii tunaponena hapa, Mungu atumaini na wajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini. Amani dhayo katika hali ya nini? Ya kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na nini? Na tumaini. Usipoteze tumaini lako. Amen. Kwa sababu kuna Mungu wa tumaini. Bwana asifiwe. Katika nguvu za nani? Katika nguvu za Roho Mtakatifu. Sio nguvu ya rafiki, sio nguvu ya mke wangu ama watoto wangu. Bwana asifiwe. Ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hata yatafanywa hivyo hivyo na nguvu za Roho Mtakatifu. Vile vile hata watoto wangu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe na watoto wako kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Pasipokuwa na hiyo hakuna kitu unafanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anakuweka dada na anasema mpaka siku ile utakuwa na mvi, nywele za white. Amesema ndigagutiga, sitakuachilia. Bwana asifiwe. Nitakuwa pamoja nawe. Haya. Haya. Anatenda kwa sababu namtumainia yeye, ndio tumaini langu. Haleluya. Hata nikiwa na ukosefu, nina haja kama vile uko na haja, lakini nasema Mungu Baba atanitendea, Mungu Baba atafanya. Bwana asifiwe, kwa sababu nimemweka. Na ndiposa unaona ya kwamba basi Bwana, basi Mungu atumaini na wajaze ninyi na furaha yote ya amani, furaha ya witiko. Bwana apewe sifa. Katika kuamini mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Hakuna roho ya uganga, hakuna roho ya usihiri, hakuna roho ati ni baba aliniambia nitafanya hivi. Bwana asifiwe. Ujue ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Uishi umejazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu analeta imani, analeta amani. Bwana apewe sifa, na analeta matumaini. Bwana asifiwe. Ukiangalia hapo 1 Corinthians, hallelujah. 1 Corinthians chapter 6. Wakorintho wa kwanza chapter 6 hapo. Wacha nitumege. Oh, hallelujah. Gutura jambagia no makinya yangakua.
6:19. Soma 19 mpaka 20.
Kana hihi mũtikũmenya atĩ mĩĩrĩ yanyu nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru ũrĩa ũikaraga thĩinĩ wanyu, ũrĩa mwaheirwo nĩ Ngai? Inyuĩ-rĩ, mwene inyuĩ ti inyuĩ, nĩ ũndũ nĩ kũgũrwo mwagũrirwo, mũgĩkĩrutĩrwo kĩndũ kĩ goro. Tondũ ũcio-rĩ, maũndũ ma mĩĩrĩ yanyu goocithagiai Ngai namo.
Amen. Hebu rudia tena. Usichoke.
Kana hihi mũtikũmenya atĩ mĩĩrĩ yanyu nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru ũrĩa ũikaraga thĩinĩ wanyu, ũrĩa mwaheirwo nĩ Ngai? Inyuĩ-rĩ, mwene inyuĩ ti inyuĩ, nĩ ũndũ nĩ kũgũrwo mwagũrirwo, mũgĩkĩrutĩrwo kĩndũ kĩ goro. Tondũ ũcio-rĩ, maũndũ ma mĩĩrĩ yanyu goocithagiai Ngai namo.
Amen. Soma kwa Kiswahili brother.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mlipewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Rudia tena brother, usichoke.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Bwana asifiwe kanisa. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliopewa na Mungu? Hey, Bwana asifiwe. Haleluya. Hekalu. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu? Wewe hujafahamu hayo hata dakika hii. Eti huo mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yako uliyepewa na Mungu. Bado hata leo hujafahamu na umeokoka. This is a temple. Bwana apewe sifa. Hiyo ni temple. Wewe umeokoka. Wewe unayeamini Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha na moyo wako. Sio ule unachezwa kamari. Haleluya. Bwana asifiwe. Sio mwili unachezwa kamari. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Hekalu haichezewi kamari. Ndiposa uliona ya kwamba Yesu Kristo aliwafukuza wale wauzaji na wakinunua. Bwana asifiwe. Alisema hii hekalu ya baba yangu ni ya kuombewa. Bwana asifiwe. Ni ya watu kuombea kwa sababu ni hekalu. Bwana asifiwe. Kwa sababu anachezea nini kamari? Mbona unakubali wewe uchezewe kamari? Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe ni mtu sio wa kuchezewa kamari. Bwana asifiwe kanisa. Haleluya. Akazidi kusema hivi, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliyepewa na Mungu? Kwa hivyo Roho Mtakatifu hapeanwi na mtu, anapeanwa na Mwenyezi Mungu ukiamini. Bwana apewe sifa. Na huyo Mungu wa tumaini letu. Haleluya. Akasema wala ninyi si mali yenu wenyewe. Haleluya. Mimi ni mimi. Utalifanya mimi ni mimi. Haleluya. Imagine huo mwili sio wako, ni wa mwenyewe. Bwana asifiwe. Naringa na mali ya babangu. Mwili sio wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata ukaenda, hata uende wapi na umeokoka dada na ndugu. Haleluya. Huo mwili sio wako, wala ninyi si mali yenu wenyewe, mlinunuliwa kwa dhamana. Haleluya. Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana sikizeni, maana mlinunuliwa kwa dhamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Nani aliyetununua kwa dhamani? Kale kakondoo kalionekana kana kwamba kamechinjwa. Bwana asifiwe. Na kale ndiko kanaostahili kuchukua kile chuo kilikuwa kwa mkono wa yule aliyekishika kile chuo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kalishindana, kakamnunulia Mungu watu wote wa kila aina, kila rangi, kila kabila. Bwana apewe sifa. Ako na nguvu na mamlaka. Hiyo dhamani kaliteswa.
Isaia imesema nini? Alipigwa, akachubuliwa, akateswa, akatemewa mate. Bwana apewe sifa. Akakaa kana kwamba ni mtu aliyepigwa. Sasa kale kamwana kondoo ndio kale kanaonekana pale chini ya miguu ya watu. Akaonekana ni kama kako na hadhi. Amen. Hakana hadhi. Hata leo hii dada na ndugu, nenda mahali. Enda mahali. Na labda sasa huyo mtu unaweza kumuombea na awe wa kupokea. Mama ondoka hapo, fulani akalia hapo. We enda utafute benchi. Unajua ile benchi ile hata ina mikono, eh? Ndio ukae ukisongea mara nyingi ikikata hapa hivi, unajua ile inakatanga benchi, si ndio? Unaambiwa enda hapo. Lakini mtu fulani akaa kwa sababu amekuja akikuna kuna tumbo, si ndio? Na hakujua kwamba hata labda wewe ungemuombea umwambie, Roho ananiambia hivi, uko na shida fulani. Haleluya. Ajui uko na roho ya utambuzi, roho ya hekima, ufahamu na maarifa, hajui. Lakini akwambia ondoka hapo, wewe unaambiwa toka hapo, enda pale nyuma, huyo akae hapa. Bwana asifiwe. Hii mili sio yetu na sio yako mwenyewe, tumenunuliwa kwa dhamani. Haleluya. Na kama yeye yule tunayenena leo hii ambaye ameniambia yeye ni mzabibu, Bwana apewe sifa, nasi ni matawi. Angalieni sana msije mkakosee. Ati yeye ni mzabibu nasi tu matawi. Haleluya. Mzabibu na matawi. Yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Kwa hivyo tuna uhusiano mzuri sana na mzabibu huu. Manake huu mzabibu, hata tawi ni mzabibu. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo mimi na claim nafasi ndani ya mzabibu, na lazima niwe na mazao. Nikikosa mazao nitakatiliwa mbali, nitupwe motoni. Haleluya. Lakini ujue dakika hii na leo hii wewe ni mzabibu. Ati kile mzabibu nakula huenda kwa matawi. Bwana asifiwe. Na kila tawi lisilozaa hukatwa na kutupwa motoni. Bwana asifiwe. Na si ati Yesu Kristo hajui kila tawi ikianguka, anajua, analiondoa. Bwana asifiwe. Hata ukiingia pale shambani, wakati unasema hizi ni sakas, sijui za mti gani, sio? Unatoa pale maganda, naona maganda ya mandizi hivyo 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 na vitu kama vile, anaenda anafagilia vizuri ule mti ama ile matunda inakuwa vizuri kwa sababu anaondoa sakas. Bwana asifiwe. Mlinunuliwa kwa dhamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Mwili wangu uwe wa kutukuzisha Mungu sababu ni hekalu. Bwana asifiwe. Kila kitu chako ni hekalu. Wakati unafungua ile gate, unaingia kwenye compound ya kanisa. Bwana asifiwe. Unapofungua huu mlango ni kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikiwa kwenye hii compound ya kanisa, nimeingia kwenye gate. Bwana asifiwe. Haleluya, ya hekalu. Bwana asifiwe. Nawe dada na ndugu, jifahamu. Usiseme mwili huo ni wako, ni wa mwenyewe. Je, haujui Roho Mtakatifu anakaa ndani yako? Mimi nilienda kwa muombaji. Nilipoenda kwa muombaji, nilipopelekwa pale kwa muombaji mwingine, na nimeokoka tu, nilipatikana usiku, nikaulizwa, nini unafanya hapa? Nikaambiwa huyu anayejiita muombaji, labda wewe umuombee, sio yeye akuombee. Ukikaa hapa naye Roho wangu Mtakatifu atakaa wapi ndani yako? Bwana asifiwe. Ati na alikuwa ni mtu anajulikana mashuhuri, ati anayeombea watu anawafungua. Mimi alipokuja usiku Bwana kunitembelea, nilishangaa mno, akaniambia hata ukiongea hakuna kitu huyo anasikia. Anakuhitaji wewe, sio wewe unamhitaji. Bwana asifiwe. Na nikaonyeshwa anafanya kazi na roho aina gani. Bwana akaniambia, let us go my son.
Twende mwanangu. Na akaning'oa. Na aliponing'oa nikaambia Joyce, nikaambia sister yake, nikaambia Pauline, huyu mtu anatuombea, mimi nimeambiwa hivi na usiku na usiku. Na watu wakatoka. Bwana asifiwe. Ati ananihitaji mimi, sio mimi namhitaji. Hana roho wa Bwana. Haleluya. Kwa hivyo sisi tuna utajiri wa Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati unaufanya mwili wako uwe ni hekalu, na hekalu kamilifu haitachezewa hiyo kamari. Bwana asifiwe. Baba atakataa. Haleluya. Naye roho yule uliowekwa ndani yake si roho wa wafu, ni roho aishie, roho wa kweli aliyemfufua Kristo Yesu kutoka kwa makaburi. Bwana asifiwe. Tumesikia Bwana ni nini? Ni roho. Haleluya. Na alipoenda pale kaburini alifanya Yesu Kristo nini? Alimset free kutoka kwa wafu. Bwana asifiwe. Haleluya. Angalieni kazi ya roho sana. Angalieni vile roho wa Mwenyezi Mungu anavyofanya kazi. Ati yeye yule roho aliyemfufua Kristo Yesu kwa kaburi, na lile jiwe likagaragazwa. Bwana asifiwe. Na likaondoka pale mlangoni. Inamaanisha ile kaburi hainge contain Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Huyo huyo roho ati ndiye ako ndani yetu. Ikiwa naondoa lile jiwe, ni shida gani dada na ndugu atakuondolea? Bwana asifiwe. Atakuondolea. Ni roho msaidizi. Haleluya. Ni roho mtendaji. Ni roho atuongozaye. Ni roho atupelekaye. Bwana asifiwe. Na akikuset free, amekuset free. Tusijiingize kwenye vifungo. Bwana asifiwe. Usijiingize kwenye kifungo. Haleluya. Anasema hubirini ukweli, na ukweli upate kujulikana, na ile roho ya kweli it shall set you free. Bwana asifiwe. Itakuondolea, utakuwa huru, kama vile leo hii tunavyosema. Bwana asifiwe. Si tuseme yes leo, kesho no. Yes leo, kesho no, au unabaki ukilia. Haleluya. Hekalu inakaliwa na roho. Bwana asifiwe. Sio maroho ya giza. Umebadilisha tu leo au kesho utabadilika. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu twende John 14. Bado niko na saa. Ninamalizia. Ni vema kula chakula cha roho kuliko. Haleluya. Soma John 14, 16 mpaka 17.
Na niĩ nĩngahoya Ithe witũ, na niĩ nĩngahoya Ithe witũ, nake nĩakamũhe mũteithia ũngĩ aikarage na inyuĩ tene na tene, na nĩwe Roho ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, nĩgũkorwo gĩtimuonaga o na gĩtimũũĩ. Inyuĩ-rĩ, nĩmũramũmenya, nĩgũkorwo nĩatũire o na inyuĩ, na nĩakamũikara o ngoro thĩinĩ.
Soma kwa Kiswahili.
Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu roho wa kweli. Haleluya. Comforter. Bwana asifiwe. Na yeye ni Baba. Bwana asifiwe. Father. Anatufariji tena yeye ni Baba. Bwana asifiwe kanisa. Jambo hili limenipatia furaha kuu zaidi. Bwana asifiwe. Eti nami nitamuomba Baba naye atawapa. Haleluya. Yesu Kristo haendi kumlazimu babaye. Anasema nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Haleluya. Ili akae nanyi hata milele. Nami nitamuomba Baba Naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Bwana asifiwe. Hebu tazameni dada na ndugu, one mambo mazuri. Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeye yule aliyetufia na aliye baba wa wokovu wetu, anaenda kumwomba babaye, kwa sababu hatuachi kama mayatima, atupe msaidizi. Bwana apewe sifa. Atupe msaidizi mwingine ili akae nasi hata milele. Huyu msaidizi aliye Roho hata tuondokea, sio wa muda tu. Haleluya. Sio wa muda, ni wa hata milele. Kwa sababu hii hekalu inahitaji msaidizi. Bwana asifiwe. Naambia kuhusu huyu Roho wa Mwenyezi Mungu, msaidizi. Unaona vile anavyosaidia. Sasa kama ni wengine, ungekuja uko nyumbani umekaa, kiroho kimekutoka nyuma, wewe haukutambua. Haleluya. Haujui chochote, unakula, watoto wako wale tumjukuu, kila mtu anachukua karoho kake, kamjukuu kanakuja karoho, huyu anakuja kiroho, mtoto wako mkubwa anakuja kiroho kikubwa, mzee wako kiroho. Bwana asifiwe. Sasa wote nyumbani, ujue ni nini inaendelea. Bwana asifiwe. Roho msaidizi akafanya kazi. Bwana asifiwe. Mimi nikajua nami nikanyenyekea. Haleluya. Bwana asifiwe. Manake huyo Roho anakaa ndani yetu mpaka milele. Ndiye Roho ya kweli. Bwana asifiwe. Ndiye Roho ya kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Haleluya. Lakini sisi tumepokea. Unaona vile amenisaidia. Haleluya. Unaona kile ameona ndani yangu. Bwana asifiwe. Lakini ulimwengu hawezi kumpokea. Kwa nini? Kwa kuwa hawamuoni na wala hawamtambui. Wala ninyi mwamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yetu. Bwana asifiwe. Ulimwengu haumuoni, lakini huyu Roho anakaa ndani yetu. Si twajua. Sasa singesema huyu ati amenoki, si ndio? Ningesema hivyo. Ama niseme wewe wacha, nianze kumkemea, unapiga nani kelele na nini? Nyahunyu, sio? Si mimi najua sababu anakaa ndani yetu. Haleluya. Alipeana bure, nanyi peaneni bure. Vile vile anavyosema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala hawamtambui, bali ninyi mwamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Bwana asifiwe. Naye atakuwa ndani yetu kwa sababu hatatuacha. Bwana asifiwe. Hatatuacha, hatatuondokea. Haleluya. Sisi na watoto wetu. Nikiruka tu kidogo, some hapo hapo, usome hapo ni nini nasema nini. Hebu soma 25 na 26. Ama usome 26 peke yake. Hapo hapo 26. Soma.
No rĩrĩ, Mũteithia o ũcio Roho Mũtheru, ũrĩa ũkarekio nĩ Ithe witũ na rĩĩtwa rĩakwa, we akamũruta maũndũ mothe na amũririkanagie mohoro mothe marĩa ndanamũhe.
Haleluya. Soma kwa Kiswahili mwanangu. Nimalize. 26.
Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Bwana asifiwe. Hebu tazama vile Roho anavyofanya kazi. Ati lakini huyo Roho msaidizi kile atatenda, kile atafanya, kile ameamuriwa ama ametumwa aje atende. Bwana asifiwe. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, sio mtakataka, ni Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, ambaye anawatumia kwa jina lake Yesu Kristo, atawafundisha yote. Haleluya. Atawafundisha nini? Yote, na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana asifiwe. Atawakumbusha yote. Bwana asifiwe. Atafanya nini? Huyo Roho ambaye ni Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina lake Yesu Kristo, Atawafundisha mambo yote. Hakuna kitu Roho hawezi kukujuza. Roho hakati shortcuts. Bwana asifiwe. Atakufundisha yote na kuwakumbusha yote ambayo Yesu Kristo aliyotuambia au aliyofundisha. Bwana asifiwe. Ndiposa nawaambia wacheni Roho afanye kazi ndani yetu, usidanganywe. Haleluya. Nasikia ni kama unajua, wakati mtu ako rohoni hutaki kujua mengi, wataka kuelewa na kufahamu ya Roho. Bwana asifiwe. Roho atakwambia mambo yote, atakuambia kama vile nakwambia, naenda karibu na mtu ambaye hakujichanganya, nikiingia mahala pale nasikia kweli, hapana, kuna kitu baya kwa huyu. Bwana apewe sifa. Anakwambia mambo yote, anakwambia kile kiko ndani ya huyu dada ama ule ndugu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo huyu Roho wa kweli ako ndani yetu. Haleluya. Na yeye ameletwa kwetu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na atatufundisha mambo yote na kutukumbusha. Wakati anakukumbusha, anakukumbusha ufanye nini? Si anakumbusha ili usije ukakosea. Bwana asifiwe. Wakati unaoja, Bwana alisema nini? Tendeni haya. Baba amekwambia uende wapi? Nenda katika hii njia, pita hivi. Bwana asifiwe. Akasema siwaacheni kama mayatima. Bwana asifiwe. Ukisoma hapo mbele ama kuendelea, anasema amani na waachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo amani yake si kama vile watu wanakuambia amani. Bwana asifiwe. Amani yake ni aina nyingine na ni amani ya nguvu. Bwana asifiwe. Si Mungu Baba na wapende na waangazie nuru ya uso wake leo hii na hata milele. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah.